Katika harakati za kampeni zinazoendelea nchini Tanzania, wanawake hawako nyuma, kuanzia kwenye kupiga kampeni na hata katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hata hivyo, inaonyesha bado hamna wanawake wa kutosha katika nafasi za juu za kisiasa na hatimaye za kuchukua maamuzi kwenye sera mbalimbali za nchi. Katika awamu hii iliyopita ni wanawake wanne tu waliokuwepo kwenye baraza la mawaziri lililomaliza muda wake, tofauti na ukilinganisha na mawaziri wanawake 11 kwenye serikali ya awamu ya nne. Hebu tutazame wanawake wanaogombea majimboni na si viti maalum. Tukianza na chama kilicho madarakani CCM kwa mwaka huu wa 2020, wanawake walijitokeza kupambana majimboni ni 24. Hao ni jumla ya kutoka pande zote mbili, bara na visiwani. Katika ilani yao ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, chama hicho kinaahidi kuendelea kuchukua hatua za kufikia lengo la uwiano wa asilimia 50 kwa 50 katika nafasi za uongozi. Wagombea wanawake wa ubunge waliopitishwa na chama kikuu cha upinzani Chadema ni wengi zaidi, kwani wao jumla ni 61, wagombea 51 kutoka bara na 10 kutoka Zanzibar. Hata hivyo, miongoni mwao wabunge wanne wanawake wameondolewa hadi sasa. Hata hivyo, katika ilani yao, mbali na kutaja mambo mbalimbali ili kuhakikisha kuwa ustawi wanawake unaheshimiwa, ila hamna hata sehemu moja inayozungumzia nafasi ya wanawake kwenye uongozi na nafasi za maamuzi. Nacho chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimeongezea kidogo kuhusu nafasi ya mwanamke, hususan wabunge wa viti maalum. Idadi ya wanawake wanaogombea kupitia chama cha upinzani cha ACT kutoka bara na visiwani jumla ni 30. Hata hivyo, yupo mmoja aliyeondolewa kutoka bara. Katika ilani yake, ACT Wazalendo kimesema kitahakikisha ushiriki wa 50 kwa 50 katika ngazi zote za uongozi, hasa kwenye nafasi za kuteuliwa. Pia kimeelezea kurekebisha sheria za mifumo ya uwakilishi wa wanawake hasa bungeni, ili kuleta mfumo utakaokuza na kuimarisha ushiriki wa wanawake katika bunge, hususan kutoka kwenye majimbo. Kuzungumzia zaidi nafasi ya mwanamke katika uongozi nchini Tanzania, nilizungumza na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tanzania na mtaalamu wa masuala yanayohusu ushiriki wa wanawake katika uongozi wa kisiasa, Dr. Victoria Lihiru akiwa Dar es Salaam, na nilianza kwa kumuuliza nafasi gani iko kwa mwanamke katika siasa za Tanzania.
Kuna nafasi tofauti tofauti za wanawake kuweza kushiriki katika siasa. Mosi, wanaweza wakashiriki kama vile wanaume wanavyoshiriki kama kugombea katika majimbo, katika kata na katika serikali za mitaa. Hili ni takwa la kikatiba ambapo kila mmoja anaruhusiwa kuweza kugombea hizo nafasi kama atajiona ana sifa za kutosha. Lakini pia kuna viti maalum ambao ni mfumo ambao unawawezesha wanawake kuweza kushiriki katika harakati za siasa na katika nafasi za uongozi, ambapo ni 30% ya wabunge wote ndani ya Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania wanatakiwa kuwa ni wanawake. Lakini pia hiyo 30% inaenda pia katika kata, pia katika ngazi za serikali za mitaa pia kuna viti maalum. Lakini pia wanawake wanashiriki katika siasa, kuna zile nafasi 10 ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuwateua wabunge 10 kwenda kwenye Bunge la Jamhuri la Muungano la Tanzania, ambapo 5 au 50% wanatakiwa wawe ni wanawake. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo wanawake wanashiriki katika siasa za Tanzania.
Na nafasi zipo ndiyo, lakini tunajua pengine katika siasa za maeneo ya kwetu si rahisi uone watu wakiwapigia kura wanawake. Je, hali iko vipi Tanzania?
Ndiyo, kwa kiasi kikubwa bado kuna ile dhana kwamba wanawake hawawezi kushiriki katika siasa, lakini hatua imekuwa ikipigwa. Kwa mfano, nchini Tanzania kumekuwa kuna kuongezeka kwa idadi ya wanawake wabunge na wengine wamekuwa wakipigiwa kura kwenye maeneo ambayo yanaonekana kabisa kwamba kuna mfumo dume mkubwa na kwamba labda sio majimbo ambayo wanawake wanastahili kushinda, lakini kuweza kuwapata wabunge wanawake kwenye majimbo ambayo yanaonekana yana mfumo dume ni moja kati ya njia ambazo zinakuonyesha kwamba kuna hatua ambayo inapigwa kwenye kubadilika kwenye mtazamo wa Watanzania kuhusiana na uwezo wa wanawake kuongoza. Lakini ukiangalia pia hata kwa upande wa serikali kumekuwa kuna jitihada ambapo kwa mfano kuna makamo rais wa kwanza mwanamke, lakini pia kabla ya hapo tulikuwa tuna spika wa bunge ambaye alikuwa ni mwanamke, lakini pia wanawake wamekuwa wakiteuliwa kwenye nafasi mbalimbali ambapo sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini wamekuwa wakiteuliwa kwenye nafasi za uwaziri na nafasi zingine za kuteuliwa, kwa mfano wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na nafasi za namna hiyo.
Naam, na sasa tuangalie basi sera mbalimbali za vyama. Chama tawala CCM kimeahidi kinaelekea kufikia 50 kwa 50 katika uwakilishi wa wanawake. Nini tathmini yako kuhusu hili?
Ikumbuke kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Chama cha Mapinduzi kuweka ahadi hii ya 50 kwa 50. Kwenye ilani yake ya mwaka 2010 na ile ya mwaka 2015 ahadi hii pia ilikuwepo. Lakini changamoto kubwa ya ahadi hii mara nyingi imekuwa Chama cha Mapinduzi wamekuwa hawaweki mikakati thabiti ambayo inaonyesha ni kwa namna gani watahakikisha wanaifikia hiyo 50 kwa 50. Na kuna changamoto nyingi ambazo wanawake wanapitia na kwamba wanakuwa hawawezi kushiriki ipasavyo katika nafasi za uongozi.
Nacho chama kikuu cha upinzani Chadema hasa mwaka huu kinaonekana kuwapa nafasi wanawake wengi zaidi kuliko vyama vyote katika kugombea ubunge, ila ilani yao haitaji kabisa uongozi wa wanawake. Unadhani kwa nini?
Ni kitu ambacho hata mimi nimejiuliza sana, kwa sababu ilani yao ambayo ilikuwa ilani ya Ukawa ambapo ya mwaka 2015 ilikuwa inasema wazi kwamba iwapo Ukawa wangepata dhamana ya wananchi kuongoza Tanzania, basi wangeweza kuhakikisha kwamba usawa wa kijinsia kwenye ngazi za maamuzi unafikiwa mpaka mwaka 2020. Inasikitisha kwamba kwa mwaka huu Chadema haijaweka kabisa ahadi ya kuwa na kufikia usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Lakini nadhani Chadema wameweka wanawake wengi zaidi wakiwa 61 kwenye majimbo takriban 254. Ni wanawake wengi ukizingatia na vyama vingine walivyoweka, lakini si wengi kivile kwa sababu hawafikii hata nusu ya majimbo. Na hii watakuwa wamejifunza sana kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2015 Chadema walisimamisha wanawake 11 kwenye majimbo tofauti tofauti, na 9 kati yao waliweza kushinda. Kwa hiyo wakaona kama unaweza ukasimamisha wanawake na wakashinda, basi mwaka huu wakawa wamepata hilo somo kwamba wanaweza wakasimamisha wanawake wengi zaidi nao wanaweza wakashinda kama ilivyokuwa kwenye uchaguzi uliopita, japokuwa mazingira kwa sasa yamebadilika na huwezi kusema moja kwa moja kwamba ukimsimamisha mgombea mwanamke anaweza akashinda.
Tukiangalia nao ACT Wazalendo pia wamedhamiria kuleta 50 kwa 50 na kushughulikia zaidi swala la viti maalum. Hawa nao unatathmini kuhusu hili vipi?
Ni vizuri kwa sababu ACT Wazalendo kwanza wamepiga hatua kubwa, kwa sababu ilani yao ya mwaka 2015 ilikuwa haiongelei masuala yoyote ya wanawake, achilia mbali masuala ya wanawake na ushiriki wao katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Kwa hiyo wamepiga hatua kubwa sana kuweka ahadi ya 50 kwa 50, na ni vyema kwamba wanataka kuangazia swala la viti maalum kwa sababu limekuwa lina changamoto nyingi, japokuwa viti maalum vimeweza kutusaidia kuweza kuhakikisha kwamba namba ya wa viongozi wanawake inaongezeka na sera ambazo zina mrengo wa kijinsia zinapitishwa, na ambapo pia tunapata viongozi wengine wanawake mashuhuri kama vile makamu wa rais na speakers wanawake. Lakini hivi viti maalum vimekuwa vina changamoto kubwa, ikiwa mosi, kumekuwa hakuna utaratibu ambao unafanana kwa hivi vyama kuweza kuwachagua hawa wanawake viti maalum. Kwa hiyo kumekuwa kuna manunguniko makubwa na kila chama kimekuwa basi kikitumia utaratibu wake kwenye kuhakikisha kwamba wanawapata wanawake viti maalum, ambapo taratibu zingine zimekuwa zikionekana kwamba labda hazitupatii wanawake walio bora zaidi katika hivyo viti maalum. Kwa hiyo vyama viangalie zaidi kuhakikisha kwamba wanawake wengi zaidi wanapewa fursa kwenda majimboni na sio kutegemea viti maalum.